Mheshimiwa Angela Kairuki, ukiwa kama mmoja wa waheshimiwa ambao ndio mwanzo maingia mjengoni, unaweza kutuelezaje kuhusu kikao hiki cha bunge ya bajeti 2010?
Kwa kweli kilikuwa challenging sana. Kwa mimi binafsi toka hichi kikao cha 4, lakini vile vingine ni vya muda mfupi, kilikuwa havizidi siku 14. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuona mambo ambayo yamejitokeza hivi sasa. Kumekuwa na taratibu mbalimbali ambazo tumejifunza sisi kama wabunge wageni, na hasa ukizingatia bunge hili wabunge wapya ni 70% na wabunge vijana ni takriban 50% mpaka 60%, na wengi wamesoma. Kwa umejikuta wengi walikuwa wakifanya tafiti na hata michango yao ilikuwa ni michango ambayo ilikuwa imeenda kina na walikuwa wanajua wanachokiongea. Binafsi tumepata ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa wabunge wa zamani. Wametusaidia sana, wametuongoza kutuondoa woga. Unakuta issues unazijua, lakini ni unaanza vipi? Saa nyingine ilikuwa inakutia woga, wanakuambia uliza maswali na vitu kama hivyo.
Umepata kile ulichotegemea toka ulipoanza kugombea kuwa mbunge?
Kwa kweli mimi binafsi nimepata, lakini sikutarajia litakuwa hivi. Nilitarajia litakuwa ni lile la kawaida, kwa sababu zamani wengi walikuwa umri sio wa chini sana. Sasa hizi vijana ni wengi zaidi. Kwa hata unakuta the way tunavyo handle mambo ni tofauti. Kwa angalau limechangamka. Nashukuru.
Watu wengi wanashangaa, why now? Kwa nini sasa vijana wengi mmejitokeza na isiyo miaka ya nyuma huko?
Nadhani ni mwamko tu na kwamba vijana wamejua haki zao na wanataka na wenyewe waweze kushiriki katika kuchangia katika maendeleo ya nchi yao.
Unalionaje bunge hili miaka 10 mbele?
Kwa kweli naamini itakuwa 95% vijana. Nadhani 2015 yenyewe itakuwa 80% vijana na kuendelea.
Mtawezana kweli vijana kwa vijana?
Tutawezana kwa sababu angalau wote tutakuwa tunafikiri, tuna mtizamo pamoja.
Mheshimiwa Angela, nashukuru sana.
Asante.